Hujambo mtazamaji wa Kishamba TV, nipo na afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars. Huyu ni Peter Andrew. Nataka tuzungumze naye masuala mengi kwelikweli, lakini kuna siku hapo jana tumeona rasmi wakitoa taarifa kwamba klabu hiyo sasa haitatambulika kama Ihefu bali itaanza kutambulika kama Singida Black Stars kuanzia siku ya hapo jana. Ni mchakato ambao umefanyika ambako mwanzoni timu tuliiona makazi yake yakiwa kule Mbarali jijini Mbeya, lakini kwa sasa hivi makazi yake rasmi yapo pale mjini Singida. Karibu sana. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi bwana. Uko vizuri Peter?
Salama, sijui wewe.
Umekuja mjini tena?
Ya, ndo nyumbani, nashukuru Mungu. Ligi imeisha salama. Tukiwa katika nafasi ambayo tulitamani tuwe zaidi ya pale, lakini Mwenyezi Mungu ametia nia yake, tumeishia katika nafasi ya saba. Tunasema alhamdulillah kwa sababu tulikuwa katika misukosuko mingi katika kusimamia, tunakuwa katika nafasi nzuri, lakini niwapongeza wachezaji wangu, viongozi, bodi ya bodi nzima ya timu yetu. Kwa hiyo all in all, msimu mwaka jana tulikuwa nafasi ya sita, msimu huu tumeangukia nafasi ya saba. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kama Ihefu ilikuwa ni ligi ngumu yenye kupambana mpaka tumefika pale, lakini tuwe wazi na tuwe wa kweli, ligi ni ngumu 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 sana, kwa sababu hakukuwa na kitu extra katika kila mechi, na nafikiri tuwapongeze sana mashabiki wetu mkoani Singida ambapo ndo tulimalizia ligi kwa sapoti ambayo wametupatia mpaka timu kushika nafasi ya saba.
Mlianza Mbarali mkamalizia Liti pale Singida. Mmekuwa na mabadiliko mengi kweli kweli. Wakati timu ikiwa Mbarali matokeo hayakuwa mazuri, mlipohamia Singida matokeo yakawa mazuri zaidi. Kipi ambacho kilibadilika zaidi ukiacha tu makazi kubadilika na jina?
Matokeo ni mechi, mechi zinakuwa zina utofauti mkubwa. Kwa hiyo sisi kama timu tuseme kuhama kutoka Mbarali kwenda Singida ni makubaliano ya bodi ya wakurugenzi kuwepo katika muonekano huo, lakini Mbarali pia matokeo yalikuwa mazuri kwa sababu mechi ya mwisho tulicheza dhidi ya Tabora, tulishinda pale, tulishinda dhidi ya Yanga, tulishinda pale dhidi ya Coastal Union, tulishinda pale dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo kulikuwa na matokeo yake mazuri yenye mengine yenye sare, mengine yenye kufungwa. Kwa hiyo as a football, lakini tukamia Singida pia zipo mechi ambazo tumetoka sare, zipo mechi ambazo tumeshinda. Kwa hiyo tunasema tu kwamba ndo mpira, na sisi kama timu tunasema kwamba ya, ligi ishaisha. Tunacho ambacho kipo mpaka sasa ni kama ulivyoona tangazo, tumeweza kuhama rasmi kuitumia logo ya klabu ya Ihefu na kuitumia logo ya Singida Black Stars Sports Club. Kwa hiyo ndo hayo ambayo yanaendelea katika timu, lakini bado kuna taarifa zingine nyingi mtaweza kuhabarishwa na bado kuna maboresho ya sehemu mbalimbali katika timu yetu, mtaendelea kuhabarishwa pia. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa sasa Ihefu tunatambulika kama Singida Black Stars Sports Club na maskani yetu itakuwa mkoani Singida katika uwanja wa CCM Liti. Tutabakia hapo na rasmi sisi tutakuwa ni wana Singida, lakini wana Singida ambao tayari tulikuwa na miezi 6 tukiwa pale katika uwanja wa CCM Liti. Kwa hiyo msimu ujao tutambulika hivyo na tutakuwa katika muonekano tofauti katika baadhi ya sura, ina maana uwanjani kwa wachezaji, kwenye uongozi, lakini pia na hata kwenye logo yetu itaanza kutumika rasmi katika msimu unaokuja.
Kwa nini Singida Black Stars? Singida sawa, mpo Singida ndio nyumbani. Black Stars ina nini? Na logo pia tumeona imebadilika. Watu wanasema logo yenu ni kama ina mambo mengi hivi.
Haina mambo mengi. Singida Black Stars ni timu ya mtu binafsi. Kwa hiyo tunaweza kujivunia kwa kile ambacho sisi tunataka kukiweka katika logo yetu. Ni kama leo hii kila mtu anafanya kile ambacho anachokipenda. Kuna timu nyingi za watu binafsi wanaweka vitu kwa wao jinsi wanavyotaka kwa sababu wao ndio wenye mamlaka na hivyo vitu. Kwa hiyo watu wanasema logo yetu ina mambo mengi. Haina mambo mengi. Umesema kuhusu Black Stars.
Rangi kama nne pale zipo.
Sisi hii ni timu kutoka barani Afrika katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo weusi ni wako tu, lakini sisi tunaamini kwamba ili tuweze kuwa bora na wenye kushine lazima tuwe na nyota au wachezaji wenye asili ya Afrika ambao wanaweza kushine katika timu yetu, na ndio maana umeweza kuona timu yetu imeweza kushine wachezaji wengi wa kimataifa kutoka sehemu mbalimbali. Sisi ni moja ya timu ambayo tumeconsist wachezaji takriban 7 kutoka katika timu yetu kwenda katika michuano, kwenda katika timu za taifa. Maarufu Tchakei anatokea Togo. Kwa hiyo ukiangalia kuna mtu anatoka mbali anakuja kushine kwetu.
Nigeria wapi mna wachezaji?
Kuna wachezaji kutoka Mozambiki, Nigeria, Kenya, sawa. Kwa hiyo ukiangalia na wengine kutoka hapa ndani. Kwa hiyo ukiangalia tumesheni wale nyota kutoka katika sehemu zingine ambapo wengi ni Waafrika ni kutoka hapa. Kwa hiyo sisi tuna karibu ya kutafuta wachezaji nyota kutoka katika mataifa mengine waje kutumikia klabu yetu na kuweza kupigania kuweza kupata mafanikio zaidi. Kwa hiyo tuseme kama sisi watu wasiwe na doubtation sana kwenye jina kwa nini tunajiita Black Stars. Sisi tunawaona nyota waliokuwa mbali waje kwenye timu yetu, waje kushine na waweze kutusaidia tuweze kupata matokeo mazuri. Hakuna kitu extra. Rangi na vitu vingine ni sisi mapendekezo yetu kuona namna gani tunakuwa na rangi gani inatupendeza sisi kwa jinsi ambavyo tutakavyokuwa. Kuna baadhi ya rangi huwezi kuhoji, ni mapendekezo tu ya sisi naona inavyotupendeza. Ni mfano ni kama wewe unasema nikivaa nguo nyeupe napendeza. Basi kwa mtu mwingine anaona akivaa rangi nyekundu, akivaa kijani, akivaa njano anapendeza. Ni maono yake na perception yake, akivaa kitu fulani anapendeza. Ndio hata sisi kwenye matumizi ya rangi iko hivyo, tumependezewa kuwa hivyo, lakini pia bado kwenye logo yetu kuna kuku anaonekana, kuna alizeti anaonekana, ni moja, kuna chui.
Kuna chui.
Kwa bado tunaendelea kuonyesha namna gani vitu ambavyo vinapatikana mkoani Singida, alizeti, kuku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo ni logo ambayo sometimes unaweza kuweka kitu kwenye utambulisho wako kwa sababu wewe unapenda kionekana hivyo. Kwa hiyo wala tu hakuna kingine. Basi ingekuwa hata timu zingine wangeweka chochote ambacho wanachokipenda wao. Kwa hiyo tuseme sisi kama timu Singida Black Stars, kwa tuseme tuko hivyo, na msimu ujao tutaonekana katika muonekano huo, na tunaomba mashabiki wetu mkoani Singida waendelee kutupokea. Timu itaendelea kubaki mkoani Singida, hakutokuwa na chochote, lakini wataendelea kuwaona nyota ghali kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika wakija kushine katika klabu yetu msimu ujao.
Kabla hatujatazama ile scouting yenu ya wachezaji, tumalizie katika eneo hili. Kwa hiyo sasa hivi rasmi Singida haitakuwa mali tena ya wale wamiliki wa mashamba ya mpunga kule Mbarali.
Labda watu wasichokijua, nafikiri tulishazungumza na tulishajibu swali kuhusu nani mmiliki, nani sio mmiliki. Tulishasema Yefu, tulishazungumza kuhusu Yefu na tukazungumza baada ya kupewa jina la Singida Black Stars Sports Club. Kwa hiyo EF ishatoka katika mambo yote ambayo watu walikuwa wanazungumza. Finali yake tumesema jana na hata matumizi yake ya logo tumeyazungumza jana. Kilichopo saizi tunazungumza kuhusiana na Singida Black Stars Sports Club. Ndio kitu ambacho kipo. Kwa kuhusu mmiliki wa zamani alikuwa nani na nini, ni vitu ambavyo saizi sisi sasa hivi tunazungumza kuhusu Singida Black Stars Sports Club. Kuhusu EF nafikiri finali kila kitu kimeshaisha na tumesema mabadiliko ya jina yamekuwa yameenda hivyo. Kwa hiyo ina maana ndio maana tumesema muda bado upo, ligi bado haijaanza. Taarifa mbalimbali zitatoka ndani ya timu kuhusiana na nini kimefanyika, nini kinaendelea baada ya kuanza kutangaza kwamba tumeachana na kutumia logo ambayo tulikuwa tunatumia mwanzo ya EF, sasa natumia logo hii. Kwa hiyo basi kuna taarifa zingine mtajulishwa, na tuwe wazi na tuwe wa kweli. Singida Black Stars ni timu ambayo maskani yake itakuwa Singida, ni mali ya wana Singida na itakuwa pale. Kwa hiyo hakutakuwa na shift nyingine kama mmeona itakuwa pale, mara sio itaenda Mbarali, mara sio itaenda mkoa gani. Hakutakuwa na movement nyingine yoyote mara baada ya msimu ujao wa timu ya Singida Black Stars Sports Club. Tumeshazungumza wazi, maskani yake itakuwa mkoani Singida na itatumia uwanja Aliti. Hivyo labda itokee kitu kingine, labda kwenye uwanja kufungiwa na vitu vingine tunaweza tukashift, lakini all in all tutaendelea kubaki Singida na kila kitu kitakuwa hapo katika namna moja ama nyingine katika timu kujiendesha, na tutatangaza uongozi na tutatangaza nafasi mbalimbali za viongozi hivi karibuni kuona namna gani timu inakaa katika mstari ulionyoka kabla ligi kuanza. Twende katika mapambano kuhakikisha kwamba msimu ujao tunafanya vizuri na tuwe wa kweli na tuwe wa dhati. Msimu ujao tunataka twende kimataifa na sisi.
Mchakato wa kumpata mzabuni wa jezi unakwendaje mpaka hivi sasa ikiwa tayari tulikwisha kuona tangazo?
Ya, mzabuni sisi tumefungua milango kwa wazawa kama wapo watume maombi kwa CEO wetu. Email ziko wazi, simu ziko wazi. Na hii ndio fursa ambayo tuwaambie Watanzania. Kama unajijua unaweza kutengeneza kitu chenye thamani ya Singida Black Stars kuvaa na kukionyesha katika ligi kuu soka Tanzania bara, basi ndio wazabuni wanaweza kutengeneza jezi nzuri, zenye muonekano mzuri, angavu, zenye kuvutia, na hata mtu akivaa akiwa uwanjani ana shine, akitoka akienda miseli yake disco wapi klabu, anaonekana kabisa kavaa jezi nzuri yenye kupendeza. Sasa hizi jezi sio kwenye mpira tu. Sasa hivi jezi zinatakiwa ziende hata kwenye kama katika sehemu zingine ambazo mtu akivaa anaona kabisa hajavaa kitu ambacho cha kuonekana ni cha sports peke yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wanatakiwa wafahamu. Jezi zimetoka katika picha moja ya kutumika viwanjani, zitumike hata katika outing zingine na mtu akiwa amevaa amependeza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunawaambia watu. Zabuni zimetoka, sisi tumetoa nafasi, milango iko wazi.
Waje washindanie tenda, atakayeshinda tutamtangaza na tutawaambia tutatumia jezi za aina gani msimu ujao. Lakini tuwaambie Watanzania wenzangu na hata wale ambao sio Watanzania, Singida Black Stars tumefungua hiyo milango, iko wazi. Tunaomba yoyote mwenye uwezo wa kutengeneza jezi nzuri, jezi kali, jezi yenye kuvutia aje, sisi tutampa kibunda cha kuhakikisha kwamba mchakato huu ukamilike, apate manufaa kupitia sisi.
Mnatuhakikishia ligi itakapoanza kila mwana Singida atakuwa na jezi mpya, kwa sababu mchakato wa kumpata mzabuni ni kama umechelewa hivi. Ligi imemalizika ndiko mzabuni anatafutwa, na mchakato pia kuna mchakato pia wa kupata jezi.
Na ndio maana tumesema hivi, kama mtu unajijua wewe una kampuni ya kuzalisha jezi, hata tukikupigia simu usiku wa manane baada ya wiki mbili tuletee jezi, utakuwa na uhakika kufanya biashara. Sisi hatutakuwa tayari kufanya kazi na mzabuni unga unga mwana au ni mtu ambaye oh, subiri ba mkubwa akasema wiki ijayo, masuala ya kusumbuana sisi hatutaki. Sisi tunataka mtu ambaye atakuwa on point, njoo lete material tuyakague, tuyaone kama anatufaa, tutakupa kiasi ambacho tutakubaliana mezani, katengeneze jezi tuletee, msimu ukianza kila mtu ashine kwa upande wetu. Ndio kitu ambacho sisi tunakipigania sana, kuona namna gani kinafanikiwa hivyo, kwa sababu tunaamini kama mtu unajiweza kwenye uzalishaji wa masuala ya jezi, huwezi kusema kwamba wiki tatu kingapi ni nyingi au ni chache au ni nini, hauwezi kuwa na sababu nyingi, kwa sababu tunaamini wewe ndio biashara yako. Ni kama vile wewe leo unauza duka utasingizia una change, wewe utakuwa sio mfanyabiashara.
Tukiachana na hayo, tuzungumzie kuhusiana na nyota mlionao ambao wanafanya vizuri. Kuna baadhi ya nyota ambao mliwaongeza kwenye dirisha dogo na wamewika kweli kweli kwa hivi sasa. Scouting yenu imekuwa ni scout ya namna gani? Lakini pia kuna nyota baadhi wanahusishwa na vilabu mbalimbali hapa Tanzania.
Yeah, sisi ni watu ambao tunakuwa na utulivu mkubwa tunapotaka kubadilisha timu yetu iwe timu kubwa na yenye kuvutia kwa kila mtu. Scouting yetu watu wasichukulie rahisi, watu wanaumiza vichwa. Leo hii watu walikuwa wamjui Benjamin Tanimu kutoka Nigeria. Watu hawajui katoka wapi, alikuwa anafanya nini, alikuwa anacheza timu ya daraja gani. Leo hii amekuja kushine Tanzania na bado anaitwa katika kikosi cha Super Eagles. Kwa hiyo achana na yeye tu, wapo kina Duke Abuya, Elvis Lupia, sawa, Amadou Momade kutoka Msumbiji. Sisi tunafanya scouting sio kwa kumuona tu mtu kaifunga timu fulani ndio tumnunue. Hapana, watu walikuwa wamjue Elvis Lupia, lakini hakuifunga Simba wala Yanga wala Azam katika mashindano yote. Tuliona alikuwa anafanya vizuri alipokuwa, tumemleta. Benjamin Tanimu watu walikuwa wamjui. Tanimu alikuwa anacheza ligi kuu ya Nigeria. Timu inaitwa Bendel FC iko pale. Ni timu iko ligi kuu kule, sio timu tuseme kubwa sana yenye jina kubwa tofauti na timu zingine Nigeria. Lakini sisi tuliona uwezo wake, tukazungumza na wakala wake, wakatupatia malighafi ile imekuja kufanya kazi. Sasa hivi kila mtu anaona kuitwa Super Eagles sio kitu rahisi, ni moja ya timu ambayo ina mastaa wengi sana wanacheza nchi za nje, lakini mtu anatoka katika ardhi ya Mama Samia anaenda kuzima Super Eagles, sio kitu kidogo. Kwa hiyo uone namna gani tunachagua wachezaji ambao wenye quality kubwa. Mfano tuna mchezaji Mamadou Momade kutoka Msumbiji. Ni mchezaji ambaye watu wengi alishakuja Tanzania watu hawakumfuatilia. Mamadou alikuja hapa na Luis Nixon. Alikuja 2000 nafikiri kama na 19 au hivi, sawa. Alikuja yeye na timu ya nyumbani kwao. Yudi Songo alicheza na Simba hapa. Mamadou alikuwa anacheza, watu hawakumfuatilia. Sisi tuliendelea profile yake, tuendelea kumfuatilia, tukajua ni kiungo mmoja mzuri sana. Na timu ya taifa anaitwa akiwa kule anacheza kwao. Kwa tukaona anatufaa na anaweza kuja kusaidia timu yetu, ndio haya yanaendelea. Kwa hiyo scouting yetu sisi tukimwona mchezaji sio mpaka aifunge timu fulani, ila tunaangalia jitihada zake na tukiangalia na timu yetu, je, atatufaa? Ndio yale maamuzi ya bodi ya wakurugenzi yanafanyika, mtu anafanyiwa usahili na mambo mengine, baadaye anakuja kwetu, ndio haya manufaa. Unaona kikosi chetu kimekuwa na nyota ambao wanashine, na bado tuwaambie bado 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 sana Mr. Chui atatambulisha vifaa ambavyo sijui itakuwaje huo msimu ujao, lakini tunasema tunajua kuna watu wamekaa kwenye nafasi zetu kwa muda, msimu ujao watupishe, kwa sababu najua hawana pasipoti nyingi kwenye timu zao.
Kuna baadhi ya wachezaji wanahitajika na timu za Kariakoo, wakiwemo pia Azam FC, mojawapo ni Benjamin, lakini pia Marouf Tchakei. Mna ofa yoyote mezani ambayo imekuja?
Ofa zinazokuja ni ofa za simu. Ukiwa na hela, ukiwa unamtaka mtu, nenda na pesa mkononi, ndio hata mtu atakusikiliza. Tanimu ni mchezaji na bado ana mkataba mrefu na klabu ya Ihefu. Ndio kwanza akatumikia miezi 6. Siwezi kuambia mkataba wake ni wa muda gani, lakini Tanimu mpaka hivi sasa nikwambie katika mkataba ambao amesaini na timu yetu katumikia miezi 6 tu ambao mmemuona. Kwa bado ana mkataba ambao uko ndani. Anayetaka aje azungumze, tutamwambia. Sisi tunaambia ukweli, Tanimu ana mkataba na sisi. Kwa anayekuja aje na pesa mkononi. Usipige simu kuuliza, njoo na pesa. Hata sisi tunaweza tukaona kweli huyu yuko serious na kumtaka mchezaji kutoka kwetu. Marouf Tchakei watu wanapiga simu, njooni mezani, tunawaambia mchezaji ana ofa gani, ana mkataba muda gani na sisi, tunawaonyesha, mkitaka mmeweza, njooni mchukue, nendeni na mchezaji. Timu Timu yoyote haiwezi kumzuia mchezaji kama anakuwa imeletwa ofa nzuri mezani. Anaachiwa muda wote, anaenda kutafuta maisha kwa sababu ndo kazi yake. Kwa hiyo all in all, wapo kweli watu wanataka wachezaji wetu, lakini waje na pesa mkononi wakitaka kuja kuwanunua wachezaji. Usipige simu, yani ukitaka mchezaji fika ofisini, bwana mimi nataka mchezaji huyu na kiasi hiki cha hela, tutakwambia sawa, ongeza, pungufu, hivyo ndo biashara ya mpira inaenda hivyo.
Ni wachezaji gani ambao tayari ofa zao ama simu zao zimepigwa kwenu nyinyi?
Zipo simu zimeita nyingi sana. Simu zimeita nyingi sana.
Nani na nani?
Na tuseme kwamba wale wote ambao umepiga simu kama kweli wana nia kuwasajili wachezaji hao waendelee kupiga simu, lakini simu ambazo zitakuwa zenye mashiko na zinaweza kutupa sisi nguvu ya kuona namna gani tunafanya vizuri. Hatuwezi kusema kwa sababu tutaweza
Ile official bado.
Official bado, lakini all in all kila kitu kinachozungumzwa kwenye mitandao kwenye nini, lakini sisi kama timu mchezaji muda wote anauzwa, ila watu kama wanataka serious ya biashara ya mpira waje mezani. Ofisi za klabu ya Singida Black Stars ziko wazi, CEO yupo, mwenyekiti wa klabu yupo, au ni watu ambao unaweza kuzungumza nao kwa sababu ndio watu wenye mandate kubwa kuona namna gani mnazungumza biashara ya mchezaji. Kwa hiyo bodi ya kurugenzi ipo. Kwa hiyo mtu ukitaka kumuofa mchezaji klabu kwetu sisi, njoo mezani, usipige simu tu kwa kuulizia. Unaweza tukakutajia bei usirudi tena, ila njoo mezani tunaweza tukazungumza, kwa sababu mchezaji anauzwa yoyote duniani. Kama kauzwa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, vipi kuhusiana na wachezaji wetu kutoka bara la Afrika? Kwa hiyo mchezaji anauzika wakati wote.
Mnahusishwa pia na mfungaji bora namba 3 wa ligi kuu ya Tanzania bara, Waziri Junior kutokea KMC. Na nyinyi mmepiga simu tu ama kuna ofa mmetuma?
Si tumeona mtandaoni, tumeona, hata mfano mimi nimeona. Kwa hiyo sina hakika kwa sababu sijaona ripoti ya mwalimu imezungumza nini kuhusiana na swala la usajili. Kwa hiyo sina hakika chochote na hilo, na niwe mkweli, niwe muwazi kwamba sijui, yani sijui kama itakuwa hivyo, lakini kwa sababu ndio wakati wa usajili kelele zinaweza zikawa ziko nyingi sana. Kwa hiyo sisi kama timu tusubiri mpaka wakati wa mwisho, kama itakuwa ni kuna ripoti yote ya mwalimu inahusiana na swala kama hilo, mambo yatakuwa wazi.
Kuna majina mengi sana ya wachezaji ambao walishawahi kuhusishwa na timu hizi za Kariakoo, Simba na Yanga pamoja na Azam, lakini kwa sasa hivi wanatajwa zaidi kuja kujiunga na Ihefu. Na hili pia liko vipi?
Ukishakuwa mkubwa watu wengi watakuangalia wewe unafanya nini, na hii yote kwa sababu labda tumekuwa na nyota wengi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo sometimes wachezaji wenyewe wanatafuta nafasi ya kujiuza kupitia jina letu. Kwa hiyo sisi hatushangai na taarifa kama hizo, lakini kwa ripoti ya mwalimu, kwa sababu sijaiona, nazungumza wazi, yawezekana wao pia wanatafuta nafasi ya sisi kutushawishi sisi kuwaona wana wachezaji wazuri na tuwasajili kwenye timu yetu. Lakini all in all, nafikiri bodi ya kurugenzi wa klabu wanaifanyia kazi ripoti ya mwalimu. Kama kutakuwa na chochote, mchezaji yoyote ambaye timu itamhitaji kwa upande wetu atasajiliwa ndani ya timu yetu.
Bwana Peter, mimi nikushukuru sana.
Asanteni na karibuni Singida, na nafikiri Mungu akipenda tutaonana wakati mwingine katika kuzungumza kama hivi.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo muda sio mrefu na nyakati chache zilizobakia tutakuwa na mambo mazuri na kuvutia katika timu yetu, na tuwaambie kwamba watu kwamba msimu ujao ile top 4 pale lazima tuitikise vizuri na tuingie pale. Kuna watu lazima watupishe kwa muda, na sisi twende tukaipambanie timu, twende tukaipambanie taifa hili katika michuano ya kimataifa kupitia level ya vilabu.
Kila la heri.
Asante.
Bwana mtazamaji, huyo ni Peter Andrew, afisa habari wa timu ya Singida Black Stars, akizungumza kwa uzuri kabisa kile ambacho kinaendelea katika klabu hiyo, na hususan kuna siku ya hapo jana akitoa taarifa rasmi kwamba klabu hiyo sasa haitatambuliwa kama Ihefu, kwa sasa hivi itatambuliwa kama Singida Black Stars, lakini pia na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kumtafuta mdhamini mpya na msambazaji pamoja na mtengenezaji wa jezi zao. Mchakato mpaka sasa hivi unaendelea na masuala mbalimbali ya usajili, kwa sababu tunafahamu ligi kuu tayari imekwisha kutamatika. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV. Nyuma ya kamera ni Adam Almasi.